Pastor, ati maandamano ilifanya nini?
Yes. Niko na huzuni sana. Kwa majina naitwa Pastor Mutie Ndole kuuma Mbooni. And as we speak, kanisa yangu imechomeka. Mimi nimetoka Mbooni, lakini niko na kanisa pale Kibera, na hiyo kanisa ndio ilichomeka. Sisi tuko ndani ya kanisa na mtumishi tukihubiri na yeye akitafsiri.
Yes, hiyo ndio kazi yako.
Tukasikia huko nje vijana wanapiga duru wakiimba. Nikajiuliza, kwani ni ndugu wa kanisa amekuja rurashio na hatua B? Kutoka pale nje nikaambia washirika, simameni tukaribishe hawa bwana na bibi harusi na wazazi.
Yes.
Hasa wangu hasha. Wakati alienda pale kwa mlango kuwakaribisha, alinyamazishwa na kofi hii. Mshirika, mawe ilitupwa kuinama hivi ikapita na kikapu ya sadaka.
Wacha nikwambie, Aza aligongwa kofi ya kati.
Aligongwa kofi mzito wakati. Mimi walikuja wakanigonga hii kofi, nikakumbuka mahali Biblia inasema ukigongwa hii waonyeshe ingine.
Pedua ingine.
Kuwapindulia hii nikaona wameshika tairi. Sikuwahi jua niko na mbio hivyo. So tumekuja hapa, hata tumepotea huko tukakuja hapa mashambani, maana saa hii tuko na huzuni.
Yes.
Kanisa hakuna. Vijana waliingia na tairi wakaanza kutuambia tokeni, tokeni. Tukawaambia tunaenda wapi? Ghafla bin fu, hapo ndio vijana wakaanza kuchoma kanisa, washirika walipotea wote. Ndio unaona leo mpaka hapa tuko na mtafsiri pekee. Hata kama tunasubuanaga, ni yeye peke yake tuko na yeye, wengine wamepotea.
Washirika walipotea. Unajua sasa shida tulikuwa tunaomba. Alafu akawasha moto. Hiyo maombi ilienda kama burnt offering.
Ya
Yeah? Hapo ndio shida inakujia. Yeah?
inakujia sana
Kwa sababu sisi tukiomba hivyo alafu waanze kuleta hiyo mambo ya kuchoma choma hapo, ndio mchungaji uchoma, lakini sio hiyo. Unapata? Lazima mimi nasema hawa watu ambao
kuchoma. Yenye anasemea ni ile ya kuchoma offerings zinaenda juu.
na kuchoma shetani, huwa tunamchoma.
Yes, kitu inanipea huzuni, walikuja wakachukua vinanda, wakachukua spika. After kuchukua hizo vitu vizuri, hapo ndio waliasha moto. Kitu inaniuma, walibeba kikapu ya sadaka ikiwa na 958 shillings.
Na walienda hadi na ule msichana wa kwaya ule unatakaga. Walienda na yeye.
Wewe nilikuambia usikuwe unasema hiyo maneno mbele ya watu.
Oh, tuko mbele ya kamera.
Tuko mbele ya katu.
Walienda, okay, sawa.
Mimi ningetaka kuambia hawa vijana wanaandamana, mumelaaniwa. Munakuja kuandamana, badala muandamane huko, munaandamana mpaka kanisani. Sasa tutakuwa tunaomba wapi? Mnaharibu biashara za watu. Mahali nilikuwa naenda kununua kadivei, hata hapo mumechoma.
Yes.
It is
Ni vibaya sana. Mimi saizi hata siwezi omba. Kitu naweza omba ni shaja. Unapata? Na mhubiri alikuwa ameota. Na kuota hivyo, na nikamwambia hiyo asubuhi kuna kitu baya itatendeka. Yeah? Sasa sisi wote kanisa yote we were on fire.
we were on fire, na si ile fire ingine.
Yeah?
Hata ni bahati. Sunday school walikuwa wameamua wasikuje hiyo Sunday. Otherwise it could have been bad story.
Yes.
So tunakodemu maandamano na tunaambia watu wamelaaniwa.
Lakini mimi hata huzuni niko nayo ni kwamba sijui kama nitalipwa pesa ya hiyo siku.
Waachana na pesa kwanza, kanisa irudi.
Sijui kama nitalipwa, sijui kama juu nayo lazima ulipe.
So tutakuwa na harambee mwezi wa 4 wakati tunasherehekea Easter.
Yeah.
Watu wakuje, tunaambia well wishers wakuje waweze kutuchangitia ndio kanisa iweze kupanda tena. Kuna mahali kinasemekana utaanguka mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu.
Mara ya tatu. Hii ni mara ya mhubiri ya saba kuanguka, lakini bado wanaamuka.
Bado naamuka kwa sababu tuko na nguvu.
Yes.
So wale vijana mukikuja kuandamana kwa kanisa, kuweni na heshima kidogo. Mnaguzaguza wasichana wa kwaya wa nini?
Ni vibaya sana.
Unakuta mumama amepiga magoti anaomba hivi, mnamtoa kitambaa ya nini?
Hata iko msichana wa kwaya hapo nilisikia wakisema unanichoke, unanichoke, unanichoke na Sunday tu. Sasa alikuwa ameshikwa hivi. Na kushikwa hivi, unajua sasa sauti yake ndio huwa inaiba. Hata nilikuwa namhurumia sana. Sunday ataiba namna gani?
Mtafsiri anamaanisha kupigwa mkoba. The word choke,
Yes.
yes.
Ni kitu kama hiyo. Hiyo inakuwaga hivyo.
So tunakuaga washirika wengi mpaka ndugu ule wa madefu ule, hata yeye mwenyewe hatujui mahali aliko.
Yes.
Aligongwa kofi akaona ile inaitwaje? Utu tu vitu.
Na kwani wanawasha tena?
Apostle will hear of this.
Ama hii moshi ni ya nini?
Ni kama wanawacha.
Hebu tuende. Ni kama wanachoma.
Wametufuata huku.
Hebu tuende tuangalie.
Lakini
Na hiyo inakaa ni festival inachomeka.
kutoka enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ni wa watu ambao hawana uoga.
Yeah. Yes.
Tunaenda kuona.
Ongoza pastor.
Hapana, wewe ongoza, wewe ongoza.
Ongoza, ongoza. Pastor ongoza kwanza.
Akuja.
Pastor ongoza.
Hawawezi choma kanisa,
Pastor ongoza kwanza. Tuone namna gani.
ni wao.